Amewatokea wanafunzi wake, alafu Tomaso hayupo.
And Thomas was not there.
Hey. Wakaja wakamwambia Tomaso, Yesu amefufuka.
They came and told Thomas, Jesus has risen.
Tomaso akamwambia, mimi nisipomuona na nimshikeshike,
If I don't see him and touch him,
hicho kitu hakipo.
there is no such thing.
Wakati anasema namna hiyo, Yesu akaamua atokee.
When he was saying that,
Hivi unajua Tomaso aliambiwa njoo nishike hata kabla Yesu hajaenda mbinguni. Njoo! Akatokea sasa, ehe, kama ni wewe niruhusu nikushike. Anambia njoo, na hana aibu.
if it is you, allow me to touch.
Akaja akashika huku, akashika huku.
And he touched and touched
Akasema gusa na ubavu, akabonyeza, akasema ni kama wewe.
even the ribs. Now, this is you.
Are you Judah?
Wewe ni Yuda, wewe ni Tomaso, wewe ni Petro, wewe ni Yakobo ama Yohana.
Are you Thomas? Are you Peter? Are you Jacob or John? Because these are dimensions of followers.
Kwa sababu hivi ndio viwango vya wafuasi.
You can be Thomas.
Unaweza ukawa Tomaso,
Characteristics of Thomas are there.
tabia za Tomaso zikawa na wewe.
You can be Judah.
Unaweza ukawa Yuda,
The characteristics of Judas are there.
tabia za Yuda zikawa na wewe.
You can be John and Jacob, and the characteristics of John and Jacob are there.
Unaweza ukawa Yohana na Yakobo, na zile tabia za Yohana na Yakobo ziko hapo. Have you heard?
Muulize jirani yako, hivi wewe ni Yuda?
Ask your neighbor, are you Jude?
Maana sifa za Yuda zipo.
Because characteristics of Jude are there.
Muulize pili, wewe ni Tomaso?
Are you Thomas?
Yaani uko kanisa lakini siamini amini.
You are in church but you don't believe.
Bado siamini kama ni mtumishi wa Mungu.
I still not believe he's the minister of God.
Siamini amini.
I don't believe well.
Sifa za Tomaso zipo.
The characteristics of Thomas are there.
Muulize tatu, je, wewe ni Yakobo na Yohana?
Thirdly,
Hao wanawekwa kwenye kundi moja.
are you Jacob
Yakobo na Yohana wanakaa kundi moja.
or John in one group there?
Muulize. Yaani Yakobo na Yohana ni watu ambao Yesu aliwaamini hadi akawabadilisha majina.
Jacob and John, Jesus trusted them also.
Akawaita wana wa ngurumo.
He told them,
Wanamwambia Yesu, tuko tayari kulipa gharama kwa ajili yako.
they told Jesus, we are to pay price for you.
Wanamwambia Yesu, hata kusulubishwa pamoja na wewe tuko tayari kusulubishwa.
Even to be crucified with you, we are ready.
Alafu nne, muulize jirani yako, je, wewe ni Petro?
And fourth, are you Peter?
Tabia za Petro zipo.
There are characteristics of Peter.
Petro ni nani? Yuko tayari kukemewa bila kuheshimu heshima aliyoibeba.
Peter is ready to be rebuked without caring the honor.
Petro ni nani? Yuko tayari kutubu hata akienda mbali.
Who is Peter? He is ready to repent even if he went far.
Yuda yuko tayari akamalizane, akakae na maadui, achukue vipande vya pesa.
Jude is ready to join the enemies and take money.
Who are you in followership?
Wewe ni nani?
And you are not a follower until you reach a destination.
Na wewe sio mfuasi mpaka utakapofika mwisho wa safari.
Tell your neighbor you are not a follower until you reach a destination.
Wewe sio mfuasi mpaka utakapofika mwisho.
How to unlock family grace by accepting priesthood in your family.
Namna ya kufungua neema ya kifamilia kwa kuwapokea makuhani katika familia.
Are you Thomas?
Wewe ni Tomaso.
There are features for Thomas people.
Kuna tabia kwa watu
They can be around you, but they don't trust you.
wanaweza wakawa karibu na wewe lakini hawakuamini.
They don't believe you.
Hawakuamini.
Are you not only Thomas? Are you Judah?
Je, wewe ni Yuda?
These are men who are around you. They are surrounding you for their own personal benefits. Yuda amemzunguka Yesu maisha yake yote kwa ajili ya personal benefit.
Jude surrounded Jesus.
I know I'm around evangelists because I can marry well.
Niko karibu na evangelist kwa sababu nitaoa vizuri.
I'm around evangelists because I can have this, I can have this. I use him for my personal life.
Niko
These are features for Judas.
ninamtumia kwa faida zangu binafsi. Hizi ndizo sifa za watu kama wasaliti.
Betrayers. Mchana wanakaa na wewe, usiku wanaota moto na maadui. Wale wanasema vibaya na yeye anachangia.
They speak against and he's participating.
These are features for Judas. Oh.
Hizi ndizo sifa za Yuda.
At afternoon like this, they are around you. Yes, man of God.
Mchana wanakaa na wewe,
They can see even, oh, you are tired. Say, let me twist it, sir. You are good. Yeah, you are looking smart.
wanakuambia unapendeza, uko vizuri mtu, lakini usiku wako habari ya kile unachokitaka.
But at night, they are around enemies. I want to remind you, the only thing that Judah could not have is a heart of repentance.
Nataka nikukumbushe kitu tu ambacho Yuda kuwa nacho ni moyo wa toba.
The conclusion of Judas' betrayal was death to hell. If you are Judah, I am here to announce to you, there is no repentance for you.
Watu hapa, kama wewe ni Yuda, nataka nikuhakikishie hakuna toba kwako.
You will die and you will go to hell. Because Judah forget there is mercy.
Utakufa na utaenda kuzimu. Kwa sababu Yuda alisahau kwamba kuna rehema.
Judas, at afternoon they are with you, twisting your collars and your suits.
Mayuda mchana wanakuwa na wewe wakikuweka vizuri sana, lakini usiku
At night, oh, they warm themselves with enemies.
wanakaa na maadui wakiota moto.
They can sell you for money.
Wanaweza wakakuuza kwa ajili ya fedha, au ndio kina Yuda.
Judas. Their conclusion is to hell.
Hitimisho lao ni kuzimu.
Now,
Sasa
maybe you are not a Judah.
yamkini wewe sio Yuda.
Are you Jacob and John, whom Jesus trusts?
Je, wewe ni Yakobo ama Yohana ambao Yesu aliwaamini?
They can pay price.
Wana uwezo wa kulipa gharama.
Walimwambia Yesu, Yakobo na Yohana,
They told Jesus, John and Jacob,
hata ikiwezekana kufa pamoja na wewe, we can die.
even to die with you. Tunaweza tukafa.
They are more than followers.
Ni zaidi ya wafuasi, sio wafuasi.
They are not followers. At noon they are around you.
Mchana wako karibu na wewe kabisa,
At night they are warm themselves with enemies.
usiku wanaota moto.
Judas, their conclusion is hell.
Hao ndio kina Yuda. Hitimisho lao ni kuzimu.
Now, Jacob and John, these are men of sacrifice.
Sasa Yakobo na Yohana hawa ni watu wa kujidhabihu.
They say, there is no way out. We will sacrifice.
Wanasema hakuna namna, tutajidhabihu.
Yesu mwenyewe akamwambia, kikombe ninachokunywa mnaweza kusema hicho tunakunywa.
Jesus asked them, can you drink from my cup?
Yaani kama unataka tusulubiwe pamoja na wewe tutasulubiwa wote.
If it's to be crucified with you, we can.
Yesu akawaambia, hakika
And Jesus told them, surely.
kikombe nikinywacho mnaweza kukinywa, lakini habari ya mtakaa kushoto au mtakaa kulia sio kazi yangu, ni kazi ya Baba. These are John and Jacob.
Hawa ndio Yohana na Yakobo.
Many ministries, they lack these people.
Huduma nyingi zinakosa watu kama hawa.
Are you Judah, a betrayer?
Wewe ni Yuda msaliti,
But John and Jacob, they are ready for any sacrifice.
lakini Yohana na Yakobo wako tayari kwa.
Na Yesu akawaita wana wa ngurumo, the sons of thunder.
And Jesus called them the sons of thunders.
Wana wa ngurumo
Sons of thunder.
waliitwa na Yesu. Sema, Yesu alipoangalia kwa namna walivyoamua kujikana akasema, no, you are not the same people.
They were called by Jesus.
Wenyewe mtaitwa wana wa ngurumo. Marko sura ile ya 3:17. Na Yakobo na mwana wa Zebedayo na Yohana nduguye Yakobo akawapa jina Boanerge, maana yake wana wa ngurumo. In the same ministry.
Katika huduma hiyo hiyo,
But these men were another dimension.
lakini hawa watu walikuwa katika kiwango kingine.
Are you Thomas, a man of doubt?
Wewe ni Tomaso, mtu wa mashaka.
Are you John and Jacob, the sons of thunder?
Je, wewe ni Yohana na Yakobo, wana wa ngurumo?
They can stand for sacrifice.
Wanaweza wakasimama na kujidhabihu.
Are you a Judah, a betrayer?
Je, wewe ni Yuda msaliti?
Are you Peter?
Je, wewe ni Petro?
You can accept what we call any rebuke.
Unaweza ukapokea makemeo ya namna yoyote.
You love Jesus.
Unampenda Yesu,
Even when Jesus is alone, you can follow from far.
hata kama yuko mwenyewe unaweza ukamfuata huko huko mbali.
Because Jesus Christ was alone one day. On all apostles were running, but Peter was following from far.
Because Jesus alikuwa peke yake siku moja na wanafunzi,
And when he betrayed Jesus and denied him, when he remembered he have done something wrong, he ran to the altar and cried, Son of David, have mercy on me.
na alipomsaliti Yesu na kugundua kosa lake, alienda tena madhabahuni akilia.
As a human being, mistakes is part of your life.
Kama mwanadamu, makosa ni sehemu ya maisha yako.
But what are you doing after you do mistakes?
Lakini je, unafanya nini baada ya kufanya makosa haya?
Peters can make a lot of mistakes,
Kina Petro wanaweza kufanya makosa mengi sana,
but always they run for mercy.
lakini siku zote wanakimbilia rehema.
They don't go to hang themselves.
Hawaendi kujinyonga,
They don't join enemies.
hawajiungi na maadui.
Peters can make mistakes in ministries.
Kina Petro wanaweza wakakosea katika huduma,
Can make mistakes.
wanaweza wakakosea
Wrong and big mistakes, so.
na makosa makubwa kabisa,
But always they remember, I can cry for mercy.
lakini siku zote wanakumbuka, ninaweza nikalia kuziita rehema
And they can be remembered again.
na naweza nikakumbukwa tena.
Yesu alipofufuka, alipowatokea wale wanawake, cha kwanza aliwaambia, nendeni mkawaambia wanafunzi ya kwamba nimefufuka, na Petro pia.
When Jesus was risen and appeared to that woman, the first thing he told them, go and tell the disciples that I am resurrected. And also Peter.
Kwa nini natumia neno na Petro pia? Kwa sababu kwa namna Petro alikuwa amemkana Yesu, alishajiondoa miongoni mwa mitume.
Why he uses also Peter? Because on how he denied Jesus, he was removing himself from.
But the heart is still hunting him and say, I have to repent about this sin.
Lakini moyo ulikuwa bado ukimuinda na kumwambia kwamba ninapaswa kutubu juu ya dhambi hii.
You are not a follower until you reach a destination.
Wewe sio mfuasi mpaka utakapofikia hatima.
You are not a follower. No matter you call yourself a pastor, a bishop in this ministry.
Haijalishi unajiita mchungaji ama askofu,
You are not a follower until you reach a destination.
wewe sio mfuasi mpaka utakapofikia hatima,
Follow to the destination.
ukafuata mpaka hatima,
To the destination.
mpaka mwisho.
This is what churches are missing on.
Hiki ndicho kitu makanisa yanakosa.
They raise stones for their own man of God.
Wananyanyua mawe juu ya watumishi wao wenyewe,
They join enemies to attack them.
wanajiunga na maadui kuwashambulia watumishi.
They cannot cover the nakedness of their fathers. Rather, they open it wide.
Hawawezi kuficha, hawafichi uchi wa baba zao, wanaofunua hivi.
They join enemies in secret.
Wanajiunga na maadui katika siri.
When you meet John and Jacob, these are men of sacrifice.
Unapokutana na Yohana na Yakobo, hawa ni watu wa kujidhabihu.
Hakika mimi kwenye hii level niliyofika sasa hivi, hata kama nimetembea na wewe miaka 8, kuna vitu ukivifanya nikirudi nikivijua, you are making an alert, very bad alert.
Surely in this level, if you do some things when I know them, unaleta alama mbaya.
Because men are not followers because they follow. Men are followers because they reach destinations.
Kwa sababu watu sio wafuasi kwa sababu wamekufuata, ni wafuasi pale tu wanapofika hatima,
Wanapofika mwisho, you think you follow?
wanapofika mwisho.
No.
Unadhani unafuata?
Unafikiri kwa nini Yesu alisema walichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe mpaka kifo kitakapotutenganisha? Maana yake nini? Is until destination you can be confirmed you are a follower.
Ni mpaka mwisho ndipo utathibitishwa kwamba ni mfuasi.
Mwisho wako ni upi?
What is your end?
Haya ndio makosa yamesababisha watu wengi wametoka kwenye makanisa baada ya muda hawaelewi hata wanachofanya. They don't know.
These are the mistakes. People are in church but they don't know what they do.
Who are Johns and Jacob?
Kina Yohana na kina Yakobo ni kina nani?
These are men of sacrifice.
Ni watu wa kujidhabihu.
They are ready to sacrifice for the ministry.
Wako tayari kujidhabihu kwa ajili ya huduma.
Wanamwambia Yesu, hata msalabani tunaenda na wewe. Yaani ukivuliwa nguo na sisi tumevuliwa.
They tell Jesus, even in the cross we are with you.
Ukivalishwa tumevalishwa.
When you are naked, we are naked.
Ukichomwa misumari na sisi tumechomwa.
When you are pierced, we are also.
And these are not emotional issues. Unajua watu wengi wanasema, jamani walimuua Yesu, mimi singefanya namna hiyo. Oh, walimuua Yesu. Kuna watu mngekuwa wakati wa Yesu hapa wenyewe ndio mngemkana. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa Yesu kila mtu alikuwa anamuona ni mwenye dhambi.
In the time of Jesus, everyone saw him as sinner. And you, if you were there, you could also see him the same way.
Tena sio wenye dhambi wanamuona, ni makuhani wanamuona mwenye dhambi.
And not the sinners, the priests.
Hata walipomkuta yule jamaa ameponywa kipofu, akamwambia, twajua mtu huyu ni mwenye dhambi.
When they met that blind man was healed,
Jamaa akamwambia, ni mwenye dhambi sijui, lakini nachojua neno moja hili ambalo nalijua, nilikuwa kipofu na sasa naona.
we know this man is sinner. And he told them, he's a sinner, I don't know. But one word I know. I was blind, but now I see.